Salamu ulizonitumia zimenifikia, niko salama hata usijali, nalishwa vitamu vinono Nigeria, biriani ya ngamia, penzi twadarikana po kidari.
Mpenzi mtazamaji wa Global TV, asante kwa kutuamini na kuendelea kutufuatilia kila siku kwa kupata exclusive pamoja na update kali ambazo zinatokea ndani na nje ya Tanzania. Asante pia kwa wewe ambao umechukua nafasi yako kwa kusubscribe YouTube channel yetu, lakini asante pia kwa kuwa unamwambia mshikaji wako naye afanye hivyo ambavyo wewe umefanya kwa kupata notification zote ambazo zitakuwa zikiletwa kupitia Global TV. Mimi naitwa Bernard Mpangala, nyuma ya kamera yupo Ajida Abdullah ambaye anasababisha hivi vitu vinatokea kama unavyoona. Na leo nimepata fursa ya kutembelea nyumbani kwa mtoto wa marehemu Agnes Masogange, na kama ulikuwa unafuatilia vizuri vipindi vyetu, basi uliona kuna kipindi niliongea na baba yake kuhusiana na maendeleo ya mtoto, na alikuwa bado hajamaliza darasa la saba, lakini sasa hivi amemaliza na amefaulu na anaenda katika elimu ya sekondari, yani namaanisha kidato cha kwanza. Nipo naye hapa, hongera kwanza.
Asante.
Okay, watu wanasikia tu mtoto wa marehemu Agnes Masogange, kwa jina unaitwa nani?
Sania Sabri Shabani,
Sania Sabri Shabaan. Sawa. Kwanza hongera. Ulikuwa unasoma shule gani?
Kisutu Primary School.
Okay. Umefaulu. Kikubwa ambacho ulikuwa ukikizingatia katika masomo ni nini?
Mathe. Pia nilikuwa napenda niwe namsikiliza mwalimu ili mradi nipate kuelewa na nifaulu mitihani yangu.
Sawa sawa. Hongera kwa hilo.
Asante.
Sawa. Na ndoto zako kubwa zilikuwa ni kuwa nani?
Roya.
Mwanasheria.
Ndiyo.
Okay. Kwa nini unatamani kuwa mwanasheria?
Napenda sababu nchi yetu hii ya Tanzania kuna watu huvunja sheria. Kwa hiyo naomba Mungu na pia naomba na swali nafanya ibada ili mradi aniwezeshe kufikisha malengo yangu, ili mradi tukataze watu wanaovunja sheria,
Okay. Na wewe utakuwa bobezi sana katika kitengo gani? Yaani unaona Tanzania wapi tunafeli au sheria ipi ambayo inavunjwa hasa?
watu wanaotumia madawa ya kulevya, wanaoharibu, wanaowaua wanyama pori, wakataji misitu. Hao ndio watakiwa hasa washukulie sheria.
Sawa sawa. Na kama ulivyomsikia, huyu ndo mtoto wa marehemu Agnes Masogange, na kikubwa anachotamani yeye ni kuwa mwanasheria. Sawa sawa. Ukiachana na masomo kuwa mwanasheria na vitu vingine kama hivyo, una kipaji chochote?
Ndiyo.
Kipaji gani?
Kuimba, kuigiza
Okay. Na ulishapata fursa ya labda hata ukiwa shuleni kupractice?
nilipata, lakini baadaye mwalimu alikataa.
Kwa nini?
Alisema kutakuwa na vitu vingi siku ambayo ndo jana kwenye gadua ya form 4 shuleni kwetu. Akasema kwa hiyo kesho kutakuwa na vitu vingi, haturuhusiwa.
Ila unafanyaga practice mwenyewe ukiwepo, labda unaimba, unaigiza?
Kuimba nishawahi, lakini kuigiza bado.
Okay. Na unaimba nyimbo za watu au ulikuwa unaandika mwenyewe?
Za watu.
Za watu. Kama nani?
Nandy, Mbosso, Diamond.
Au ndo wasanii unawakubali?
Ndio.
Okay. Nikikupa fursa ya kuimba wimbo ambao unaupenda, utaimba wimbo wa nani?
Taimba nyimbo ya Mbosso,
Mbosso. Wimbo upi huo?
Nadekezwa.
Wanadekezwa. Hem, tuimbie kidogo.
Salamu ulizonitumia zimenifikia, niko salama hata usijali, nalishwa vitamu vinono Nigeria, biriani ya ngamia, penzi twadarikana po kidari.
Ndani mashamsham mtoto kanikabili, oh, hadi na kamkam 12 alfajiri na nishambesha nyota, cheo chake kikubwa cha mapenzi, kanjaza kanchota kanshika pabaya.
Sawa sawa, haya. Unapenda kuimba, ulishapata fursa ya kumwambia labda baba natamani kuimba na najua kuimba, akakufanyia michakato yoyote ile?
Ndio.
Alifanya michakato hiyo au alikwambia kwanza uendelee kusoma?
Aliniambia kwanza nisome, alafu tena atanifanyia michakato.
Okay, sawa sawa. Na kuigiza hujawahi kabisa?
Ndio.
Unampenda msanii gani katika maigizo?
Nampenda Ramike, Nampenda Wema Sepetu.
Rammy Galis. Okay, huyo ambaye aliact na marehemu mama yako, sio?
Ndio. Nampenda AUNTY EZEKIEL, JACKLINE WOLPER. Yaani kwa ufupi wote nawapenda.
Sawa sawa. Ni karakta zipi katika maigizo wewe unapenda? Unapenda uakti mtu wa aina gani?
Napenda niigize kama nani? Chochote kile napenda.
Kuna ile wanaigiza kuwa matajiri, wengine wanaigiza mtu fukara.
Napenda kwanza niigize maskini. Nikisoma kwa bidii nitakuwa tajiri.
Kwa hiyo lakini sasa unataka uanze kwanza kwa kuigiza kuwa kama maskini.
Ndio.
Kwa nini umechagua karakta hiyo?
Kwani kila kitu kuwa kina mwanzo wake na mwisho wake.
Okay.
Unaweza baadaye ukawa tajiri na huo utajiri wenyewe ukawa umepata kwa vitu vibaya, kwa mfano kuwaua wanyama pori. Bora uwe maskini ujisomee, na sio ule umaskini kujiendekeza. Hapana.
Ila umaskini wa kutafuta.
Ndio.
Sawa sawa. Kwa hiyo unatamani kuact kwanza maskini ili baadaye waonyeshe watu kwamba umaskini unaweza kukutoa na kuwa tajiri, afu baadaye ukaact kuwa tajiri.
Ndio.
Sawa sawa. Okay. Sasa hivi umesema na malengo ya kuwa mwanasheria na unaenda kidato cha kwanza, kuna changamoto nyingi huko. Kisutu ni shule ambayo ilikuwa ikifundisha inafundisha masomo kwa lugha ya Kiswahili, si ndio? Sasa unaenda kwenye lugha ya Kiingereza. Umejipanga vipi huko?
Mungu akinijalia kidogo kidogo nitaendelea kuweza.
Okay. Sasa hivi unasoma Preform 1.
Ndio.
Wapi?
Baptisti.
Baptisti. Sawa sawa. Okay, sasa kwa kumalizia, una wito gani kwa marafiki zako ambao unasoma nao, ulikuwa unasoma nao, au watoto wenzako ambao wanakuangalia, lakini kingine kwa watu ambao walikuwa marafiki wa marehemu mamako?
Nachowashauri waendelee kusoma, waache tamaa. Wakisoma kwani watafanikiwa malengo yao.
Sawa sawa. Sasa hivi unatamani msaada gani kutoka kwa marafiki wa marehemu mama yako?
Wowote Mungu atakaowajalia.
Okay. Sawa sawa, ili mradi ukufikishe pale ambapo unataka.
Ndio.
Sawa sawa. Asante.
Haya.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Uhondo zaidi kwa Jero Sports Extra, gazeti lako bora la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo, sasa linakuletea uhondo zaidi mara mbili kwa wiki katika siku za Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018. Tena utaupata uhondo huu kwa ofa maalum ya shilingi 500 tu. Mbali ya kukuongezea uhondo huo na kukupa ofa hiyo ya bei, pia utapata nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali zikiwemo jezi za timu zipendazo kutoka ligi za Ulaya na Bongo. Hakikisha hupitwi na Sport Extra maalum kwa takwimu za michezo, exclusive stories kila Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018 kwa Jero tu. Tume.
Kusikia tumekujali. Spoti Extra, gazeti lako bora kabisa la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo.